Nimependa tu nililete mezani kwako kwa niaba ya wakulima wa Iringa. Limekuwa ni changamoto sana kwetu. Swala hilo ni kama lifuatavyo. Kwa mfano hapo ulikuwa unazungumzia juu ya wale wanaohusika na mashambani, wale wa bwana shamba, sijui ambao wanatakiwa wao wanaenda shambani, maafisa ugani. Sisi tuna bahati mbaya, maafisa ugani nadhani kwa hapa kama wapo wenyewe watajijua. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Sasa nilikuwa naomba nilete hili kwako mheshimiwa, kwa sababu mara nyingi nakuona hata bungeni ukitutetea, ndio maana nimesimama hapa nilete hili. Sisi wakulima wa Ilula kuna ugonjwa mmoja uliotokea unaitwa wakanitangaza kwa hapa Ilula, na sisi wa Ilula ndo zao letu tunalotegemea kubwa ni zao la nyanya. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanaingia kwenye mikopo, yaani tunaingia kwenye mikopo, unapata ile hela kwamba niende nijikimu huko, huenda nitatoka. Kwa hiyo tumekuwa tunaishia tu, tunashindwa kulipa madeni kwa sababu ule ugonjwa unakuwa tayari umesha asili nini mazao yetu. Sasa tunachoileta hoja yetu kwako, uipeleke bungeni kwa waziri husika, ili watuletee wale wataalamu waliobobea kwenye hizo sekta.
Kama tulivyopokelewa Ilula. Hii ni namba moja, imetia fora kwamba wametambua mchango wako, kwamba wewe ni nani, na bahati nzuri mwenyekiti wa wilaya ataelezea juu ya udokta uliopewa, lakini umesababishwa na hawa watu. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii kuambia kwamba Mheshimiwa Rita Kabati ni mbunge wa viti maalumu katika mkoa wetu wa Iringa. Ameanza ziara katika wilaya ya Iringa vijijini siku 3, na tumekuja wilaya ya Kilolo ambayo ameenda kata 2, tumeenda kata ya Kimara na Idete. Leo ndo tuko hapa, lakini tunaenda kata ya Nyalumbu. Tukitoka hapa tunarudi tena kata za nyanda za juu katika wilaya yenu. Kwa hiyo tukitoka pale tunaendelea na ziara yetu ya mkoa mzima, lakini kwa kumsindikiza mheshimiwa mbunge tutaenda Mufindi, kisha tutamalizia Iringa mjini. Ni safari ndefu, muombeni dua.
Kilimo chenye tija ni lazima maafisa ugani washuke kwa wananchi, wawaelekeze madawa, wawaelekeze mbolea na mbegu bora. Lakini na mimi mwenyewe, kilimo chenye tija ni lazima maafisa ugani washuke kwa wananchi, wawaelekeze madawa, wawaelekeze mbolea na mbegu bora. Lakini na mimi mwenyewe sawa. Na mimi mwenyewe amesema kwamba nilifikisha kwa waziri husika. Bahati nzuri limeshafika. Mimi ni mjumbe wa kamati ya kilimo, maji na mifugo. Kwa hiyo ndio maana kipindi hiki cha miaka miwili na nusu niliamua kutenda haki kwa wananchi wa Iringa, nikaingia kwenye changamoto, kwenye kamati ambayo najua changamoto nyingi zipo, maji, kilimo na mifugo. Kwa hiyo hili swala la kanitangaze sio hili litashughulikiwa inapotakiwa.